Leo zangu kuweza kukujuza taarifa mpya kila siku inapokuwa imeanza, na nikukaribisha, niko tayari kuweza kufanya hivyo kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Taarifa kubwa za sasa hivi ni kuhusiana na dirisha kubwa la usajili ambao klabu zinaendelea kuweza kufanya, klabu ya Yanga ikiwa ndiyo klabu mpaka hivi sasa iliyofanikisha madili ya wachezaji wengi zaidi ama wachezaji wengi ambao tayari wameshakwisha kuweza kusajiliwa na kikosi hicho. Yanga wanatajwa kwamba tayari wameshamalizana na klabu ya El Gouna FC ya nchini Misri ambayo anaichezea mshambuliaji hatari raia kutokea nchini Zambia anayetajwa kuweza kutua wakati wowote ama anayetajwa kuweza kupewa kandarasi na kuweza kuanza kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Yanga. Na hiyo anasema kwamba kutikisa nchi inawezekana, ama walichopanga Yanga kuweza kukifanya inawezekana kikawa ni hicho kwa ajili ya kuweza kutikisa nchi. Wacha tuone, lakini ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya El Gouna Football ya nchini Misri ambayo mchezaji huyo anaichezea. Nani na kufahamisha hapa, nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kwa ambaye bado hujafanya hivyo. Nikwambie big up sana kwa ambaye tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo ni mpya zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Agasti 31, yani kwa maana ya tarehe 31 ya mwezi wa 8, mwisho wa mwezi wa 8, dirisha kubwa la usajili litafungwa rasmi na shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF walitoa tamko mapema kabisa kwamba hakutakuwa na muda wa nyongeza kwa timu yote ambayo itashindwa kuweza kutumia siku hizo ambazo ziliweza kutolewa. Sasa mshambuliaji wa klabu ya El Gouna ya nchini Misri ambaye anatajwa kuweza kumalizana na Yanga ama anatajwa kwamba tayari ameshakwisha kuweza kumalizana na Yanga na yuko mbioni kuweza kutua hapa nyumbani nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu hiyo kwa msimu ujao. Na taarifa ambazo zimepenyezwa kutokea Lusaka ya Zambia inaelezwa kuwa nyota huyo aliyekuwa pia akiwaniwa na upande wa pili, azungumzia Simba, anatarajiwa kuweza kutua nchini Tanzania baada ya siku chache zijazo na tayari kabisa kuweza kumalizana na wanajangwani hao baada ya mmoja wa matajiri wa klabu hiyo kucheza dili zuri ama kuweza kufanikisha mpango huo wa kuweza kumshawishi na kuweza kumnasa nyota huyo kwa ajili ya kuweza kuitumikia Yanga kwa msimu ujao. Mmoja wa marafiki wa karibu wa mshambuliaji huyo amzungumzia Walter Bwalya ambaye anatajwa kuweza kujiunga na Yanga kutokea katika klabu ya El Gouna ya nchini Misri. Anasema kwamba kupitia mtandao mmoja wa Zambia, kiongozi wa Yanga ambaye hata hivyo hakuweza kutajwa jina lake alikuwa na mazungumzo na mchezaji huyo kwa saa zaidi ya 7 na walikuwa wakizungumza ili kuweza kuona kufikia mwafaka ama kuweza kutafuta mwafaka wa kuweza kumalizana na mchezaji huyo. Mtoa taarifa amenukuliwa na kusema kwamba ameniambia anahamishia makali yake Tanzania katika klabu ya Yanga na anasema ataondoka wakati wowote kuja Tanzania, na ni jambo zuri kwake kubadilisha mazingira ili kupata changamoto mpya. Na mtakia kila la heri. Ni mtu wa karibu na Walter Bwalya ambaye aliweza kuweza kunukuliwa na chanzo ambacho kimeweza kupenyeza taarifa hii ama ambacho kimeweza kuweka wazi juu ya Walter Bwalya kuweza kuwepo kwenye rada za Yanga ama kikosi cha Jangwani. Na baada ya kuweza kudokezwa kwa taarifa hizo, pia baadhi ya viongozi ambao wanazungumziwa ama tunafahamu wanashughulika na masuala ya usajili wamekuwa busy sana katika kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri ama vitu vinakwenda vizuri na kuwaridhisha ama kuweza kuwafurahisha mashabiki wa Yanga kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na kuweza kuirudisha ile furaha ambayo wenyewe wanasema kwamba ilipotea kwa kipindi fulani hivi, na Viongozi wa Yanga ambao wanaonekana pia kuwa na furaha ya aina yake, na hii inaashiria kwamba kuna kishindo kizito ambacho kinanukia, japo hakuna hata mmoja ambaye yuko tayari kuweza kuweka wazi kwamba je, kishindo hicho ni cha nani ama ni nani ambaye analetwa, kwa sababu wanazungumza sana kuhusiana na habari ya kishindo, ama wamezungumzia sana kuhusiana na kishindo kikubwa zaidi ambacho kinatajwa, ila mpaka hivi sasa bado hawajaweka wazi kwamba ni nani. Lakini mmoja wa vigogo ndani ya Yanga ambaye yupo katika kamati ya usajili ameweka wazi kwamba na kuuliza kwamba je, taarifa hizo mmepata wapi? Maana hata mchezaji mwenyewe anatakiwa iwe siri kuweza kumpata. Kifupi ni kweli tumefanikiwa kumpata mchezaji anayeitwa Bwalya, ila jina lake la kwanza mtatafuta wenyewe. Mambo yakienda sawa atatua nchini na kufichwa katika hoteli moja ya kifahari na tutamalizana naye baadhi ya taratibu kabla ya kuweza kutambulishwa. Ndivyo ambavyo aliweza kunukuliwa moja ya vigogo kutokea ndani ya klabu hiyo ya Jangwani. Hii si mara ya kwanza kwa Walter Bwalya kuwa katika anga za vilabu hivi vikubwa kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa maana ya klabu ya Simba, lakini pia klabu ya Yanga. Awali unafahamu walivyokuwa wakicheza Nkana, Simba walimuinda sana, lakini nafikiri dau ambalo lilikuwa likihitajika ndio ilikuwa kikwazo. Lakini hata msimu mitatu iliyopita ilikuwa pia anahusishwa na Yanga pia, ama pia Yanga walikuwepo kwenye rada za kuweza kumsajili mshambuliaji huyo wa kimataifa kutokea nchini Zambia ambaye kwa hivi sasa anacheza nchini Misri. Na iwapo Yanga watafanikiwa kuweza kumsajili Walter Bwalya watakuwa wamelamba dume, kwani mchezaji huyo ni miongoni mwa washambuliaji wenye uwezo mkubwa wa kuweza kucheka na nyavu, na pia hana shaka ama hakuna shaka kabisa katika nafasi ambayo ataicheza, na bila shaka atasafisha hali ya hewa pale Jangwani na kuweza kuirudisha kama zamani baada ya misimu kadhaa hivi, ikiwemo msimu uliomalizika kutoka Kapa bila ya jambo lolote, kwa maana ya taji lolote ambalo Yanga hawakuweza kufanikiwa kulipata, na ikiwemo bingwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini pia ikiwemo kombe la FA ambayo Yanga alikuwa anashiriki na alitolewa katika hatua ya nusu fainali na Simba. Lakini pia taarifa zaidi kuhusiana na Walter Bwalya zimekuwa zikizungumzwa ama mara nyingi, na amekuwa akitajwa kwamba huenda akatua kati ya vilabu hivi kwa ajili ya kuweza kutumikia, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuleta ushindani kwa maana ya soka la hapa nyumbani nchini Tanzania, huku uongozi wa Yanga kwa kushirikiana na wadhamini wao kampuni ya GSM ambao wanatamba kwamba wachezaji kutokea nchi tano kubwa kisoka Afrika ndio ambao wataungana na wazawa kwa ajili ya kuweza kuifanya timu hiyo kuwa vyema zaidi ama kutamba kwa msimu ujao. Katika moja ya mahojiano ambayo alinukuliwa mkurugenzi wa uwekezaji GSM Hersi Saidi aliweka wazi na kusema kwamba kama tulivyoahidi, azma yetu iko pale pale, kukisuka upya kikosi cha Yanga ili kiweze kuwapa raha wana Yanga msimu ujao. Tunafanya maboresho katika benchi la ufundi na kusajili wachezaji wapya wa kigeni na wazawa ambao watakuwa na uwezo wa kuifanya Yanga kuwa tishio msimu ujao. Hiyo ndiyo ahadi yetu kwa wapenzi na wapenzi wa Yanga, ni lazima tuitimize. Ndivyo ambavyo Hersi Saidi, mkurugenzi wa uwekezaji kutokea GSM, kauli hiyo ama maneno hayo ambayo aliweza kunukuliwa nayo alitamba nayo, na mpaka hivi sasa nafikiri Yanga mashabiki na wanachama wanaona kwa macho ahadi ya Hersi Saidi, si ahadi ya kuzungumza, kwa sababu tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha usajili wa Zawadi Mauya, lakini wamekamilisha usajili wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo mpaka hivi sasa nafikiri ni vitendo vinavyoendelea kufanyika ndani ya Yanga, lakini pia kupitia kamati ya usajili, lakini pia wamekamilisha kumnasa beki Yasini Mustafa.
Lakini pia wamefanikiwa kuweza kumnasa pia beki Kibwana Shomari ambaye alikuwa akiichezea Mtibwa Sugar. Lakini pia wamefanikiwa kuweza kumwongezea mkataba Feisal Salum Feitoto, mkataba mrefu zaidi, mkataba wa miaka 4 ambayo ataendelea kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo vitendo dhidi ya maneno kwa hivi sasa, naweza kusema hivyo ndani ya Yanga wamekuwa wakifanya hivyo na hawazungumzi sana sasa hivi. Tunaona tu vyombo ama tunaona vifaa vinatambulishwa tu, watu wanavalishwa jezi na kuweza kupewa kandarasi za kuweza kuitumikia timu hiyo. Tusubiri msimu uanze, na nafikiri miongoni mwa mashabiki ambao wanatamani msimu hata uanze kesho, basi watakuwa ni mashabiki wa Yanga kwa sababu ya shauku ya kutaka kwanza kuwaona baadhi ya nyota ambao watakuwa wanacheza kwa mara ya kwanza ndani ya kikosi cha Yanga. Hiyo ndio shauku kubwa sana ya wanajangwani ama wana Yanga. Lakini vipi kuhusiana na Walter Bwalya ambaye amekuwa akizungumzwa kwa muda mrefu, anatajwa kuwepo kwenye rada za Yanga? Yaandike maoni yako alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema. Ndio zangu hizi kuweza kupa madini na taarifa mpya kila wakati.
Wape salamu.